Zitafunguliwa kwa wanafunzi wote tarehe 4 mwezi Januari mwaka ujao. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema wanafunzi wataanza muhula wa pili mwezi wa Januari, kisha watafunga kwa likizo ya wiki 7 kutoka tarehe 19 Machi ili kuwapa watahiniwa nafasi ya kufanya mitihani ya kitaifa. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Hatimaye ngoja ngoja kwa wanafunzi waliosalia nyumbani huku wachache wakifungua shule mwezi wa Oktoba imekwisha. Hii ni baada ya serikali kutangaza rasmi kalenda ya shule ya mwaka wa 2021 ambayo itaanza tarehe 4 mwezi wa Januari kwa muhula wa pili. Muhula huu utaisha tarehe 19 Machi mwaka ujao.
This will apply to PP1 and 2, grade 1, 2 and 3, class 5, 6 and 7, and Form 1, 2 and 3 learners. 2, all 4-year-olds will join PP1 in July 2021.
Muhula wa pili utaisha baada ya wiki 11 kwa wanafunzi wote isipokuwa watahiniwa wa darasa la 8 na kidato cha 4. Wanafunzi hawa wataenda likizo ya wiki 7 kabla ya kurejea shuleni kwa muhula wa tatu tarehe 10 mwezi Mei.
To allow for KCPE and KCSE examination administration and marking.
Mtihani wa kitaifa wa watahiniwa wa darasa la 8 utaanza tarehe 22 mwezi wa Machi mwaka wa 2021 na utakamilika tarehe 24 mwezi huo, huku mtihani wa kitaifa kwa watahiniwa wa kidato cha 4 ukianza tarehe 26 mwezi wa Machi na kukamilika tarehe 21 mwezi wa Aprili. Hata hivyo, wanafunzi wa gredi ya 4 na wanafunzi watakaokuwa wamehitimu kutoka darasa la 8 ambao walifungua shule mwezi wa Oktoba mwaka huu watabaki nyumbani, huku wanafunzi wale wengine wakikamilisha masomo yao ya muhula wa tatu ifikapo tarehe 16 Julai. Wakati huo huo, wanafunzi wa gredi ya 4 watasonga hadi gredi ya 5 mwezi huo.
The government is determined to ensure a safe reopening and learning of our schools. In doing so, we are drawing important lessons from the partial reopening that has taken place since October. We are confident that we will remain on the right trajectory to finding the winning formula.
Hata hivyo, walimu walitambuliwa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wanafunzi wako salama shuleni. Walimu walio zaidi ya umri wa miaka 58 wameshauriwa kusalia nyumbani.
Over the last one month, we have been impressed by the work done by teachers to assist students to navigate the new regime of wearing masks, social distancing, and washing hands regularly. And we encourage our teachers not to drop the ball in the quest to make adherence to these protocols a social norm. These practices must be deeply entrenched in the learners' DNAs.
Washikadau katika sekta ya elimu wametengeneza kalenda ya shule ya mwaka wa 2021 siku chache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuelekeza wafanye hivyo ili wanafunzi, walimu na wazazi wajue ni lini masomo yataendelea shuleni baada ya wanafunzi kubaki nyumbani kwa miezi 10 sasa. Kihistoria, kulingana na kalenda ya shule, huu ndio umekuwa muda mrefu zaidi wa wanafunzi kukaa nyumbani bila kwenda shuleni. Na sasa wazazi na wanafunzi wana mwezi mmoja tu wa kujitayarisha kabla ya wanafunzi wote kufika shuleni. Sharon Baranga, TV47.